Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarishe yale ambayo yanaendelea katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Fujo ziliweza kutanda hadharani mchana peupe baada ya gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo kuvamiwa na genge ambalo lilikuwa limeandaliwa na kupangwa vile inadaiwa, huku magari yake yakiharibiwa vibaya. James Orengo ni party leader wa mwavuli wa Linda Mwananchi. Alienda kufanya ziara rasmi ya siasa katika kaunti ya Homa Bay ambayo inaongozwa na Gladys Wanga. Sasa hali ya wasiwasi iliweza kutanda, hali ya taharuki iliweza kushuhudiwa. Alikuwa na ziara kule katika eneo bunge wa Kilishi Super South ama Super Kusini, eneo ambalo linaitwa Sindo. Hapo ndipo alikuwa na mkutano mkubwa. Akaenda Super North kaskazini, eneo linaitwa Mbita. Sasa wakati alikuwa na ziara hii yake katika kaunti ya Homa Bay, najua ni kama James Orengo anatafuta uungwaji mkono kwa sababu anawania kiti cha urais. Yeye ni party leader wa Linda Mwananchi. Hakuwa katika kaunti yake, hakuwa Kisumu, hakuwa Migori, alikuwa katika kaunti ya Homa Bay. Sasa alivamiwa vile inadaiwa. Nitakuonyesha picha za magari vile yaliweza kushambuliwa. Wacha nikuonyeshe magari yakiharibiwa hapo. Unaendelea kutazama. Aha. Hivyo ndivyo waliweza kushambuliwa na genge la wahuni wakora ambao waliokuwa na mipini hapa na pale, ambao waliweza kujaribu kumzuia asiondoke katika kaunti ya Homa Bay, ila tu ashambuliwe na timu yake washambuliwe. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Kulingana na James Orengo, anasema watu wawili ambao wanakuwa kwa kikosi chake waliweza kujeruhiwa vibaya. Mmoja anaitwa Stephen Odongo na mwingine anaitwa Maurice Collins, ambao waliweza kupigwa hadi damu ikatoka. Ni vile YouTube haiwezi kuturuhusu kuonyesha picha ambazo watu wanatoka damu, haturuhusiwi kisheria za YouTube. Sasa wako katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital wakiendelea kupokea matibabu. Hii ni baada ya kushambuliwa wakati walifika katika Kona Kadoyo. Mimi sielewi Kijaluo sasa wanatamka kivipi, lakini mtanisamehea. Kona Kadoyo. Hapo ndipo waliweza kuvamiwa. Lakini kulingana na James Orengo, wahuni waliokuwa na mibini ni kama kulingana na yeye analaumu Gladys Wanga ambaye ni gavana kwamba yeye ndiye aliweza kutoa ufadhili kwa wakora hao walikuwa wanataka kumuua kulingana na yeye. Naomba kusoma kile ambacho ameandika katika mtandao wake wa kijamii ili msije mkasema ni maneno yangu. James Orengo ameandika katika mtandao wake wa kijamii hivi: Today I visited two brave members of my team, Stephen Odongo and Maurice Collins Midiwo, at the Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. These dedicated comrades were viciously attacked at Kona Kadoyo in Homa Bay by goons sponsored by Gladys Wanga. Skiza. Skiza hapo vile amesema. Attacked at Kona Kadoyo in Homa Bay by goons sponsored by Gladys Wanga right after Our highly successful and peaceful rallies in Super South and Super North. This cowardly act of violence was a desperate attempt to silence the voice of the people, but our resolve remains entirely unshaken. Sasa huyo ni James Orengo, analaumu Gladys Wanga, anadai kwamba yeye ndiye aliweza kutoa ufadhili wa wakora, wahuni waliokuwa na mipini hapa na pale, waliojaribu kuwazuia ili waweze kuwachapa, lakini yeye aliweza kunusurika. Lakini wakati tunachanganua kwa undani, kwa nini Orengo anaandamwa? Number 1, Linda Mwananchi factor. Yeye aliondoka kwa ile timu ya Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, sijui Sam Atandi. Yeye akaingia kina Edwin Sifuna, Sifuna ndio sisi, sisi ndio Sifuna. Akaingia pale Linda Mwananchi. Na yeye ndio kiongozi, patron mkubwa. Yeye ndio kiongozi pale. Wanasema ni actually it was confirmed yesterday by Vihiga Senator Godfrey Osotsi, who publicly declared that James Orengo is the party leader of Linda Mwananchi. Sasa ni kwa sababu ya siasa, yeye ako upande ule mwingine, haungi mkono serikali jumuishi, ndio maana anavamiwa huenda. Lakini sisi tunasisitiza, tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Tudumishe amani. Kenya, hatuna Kenya ingine. Vita ni za nini mnaanzisha? Hatuna Kenya ingine. This is the only Kenya we have. Hatuna mahali pa kuhamia. Kwa hivyo kuvamiwa kwake ni kwa sababu ya siasa. Kuna tofauti za kisiasa ambazo ziko zinaendelea chini ya maji. Tena Orengo kuna madai ambayo ameyatoa. Amesema hivi, naomba kusoma na yameweza kuchapishwa na Kenyan.co.ke. Akasema hivi, anadai hivi: Ruto, do not attempt to take my life. I have spent my entire life in the trenches fighting for democracy and the constitutionalism that this nation enjoys today. And Kenya does not deserve this regression into a police state. Unajua Orengo ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakitetea demokrasia katika taifa letu la Kenya, ambayo ilianzishwa na mwenda zake hayati Raila Odinga. Walikuwa na James Orengo. James Orengo ni rafiki wa ndani, mwandani wa kisiasa halisi wa hayati Raila Odinga. Raila Odinga akizama kura, yeye ndiye yuko kotini kuwasilisha ushahidi kwamba Raila ameibiwa kura. Walikuwa wanatembea na yeye. Ndio maana wakati Raila Odinga alikuwa anaendesha siasa humu nchini, hakuna siku alionyesha kuwawanya wale ambao wako katika chama cha ODM vile tunashuhudia sasa hivi. Raila alikuwa anawaita akina Orengo, akina Peter Anyang' Nyong'o, wanamkabidhi ushauri vile siasa zinaendeshwa. Lakini sasa hivi baada ya yeye kwenda, yule ambaye ameshikilia sasa hivi tunasema hatutaki Sifuna, hatutaki hawa, hatutaki hawa, hatutaki hawa. Ai. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. And this only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.